We.
Kumbe hata wewe umefanywa kama mtoto wangu.
Ulipeleka wapi? Hata wewe afadhali pia
Wewe ndio haki yangu,
We, director.
unafanana hivi.
afadhali hivyo venye umeambiwa.
Afadhali hata wewe unafanana hivi.
Hey, hey. Imekuwaje?
Wa, huyu amepewa
Zawadi yake juu ya kucheza na kazi yangu na kunidharau.
Eh. Yeah. Eh.
So na yeye nimempea zawadi.
Tuambie.
Tuambie turudishe mali ya wenyewe.
Ai.
Bila hiyo utasaidika.
Ai.
Wa?
Wacha kututesa.
Tuambie.
Oi.
Wewe sikia uchungu kabisa wewe.
Juu hata sisi tunaumia.
Why?
Juu ametupeleka kwa mateso mingi, lakini
Hiyo tu ndio solution yenye mnaweza fanya. Ndio. Kama daktari I think kitu yenye iko hapa Adhis apate mali yake. Akishawaambia pahali hiyo ni vitu iko, I think hapo daktari mnaweza elewana eh. Hata madhe hapa mnaweza elewana eh.
Gidi.
Failure to which mi sioni kama kuna pahali mnaweza elewana.
Gidi. Hakuna venye unaweza ongea na daktari tuone kama atasaidia Kevo. Akikuwa vizuri atatuelezea vizuri mahali mali ziko.
Okay, kitu yenye iko daktari yeye mwenyewe ndiye alimfanya hivyo. So si ati kumsaidia, akitaka kumtoa hizo vitu atamtoa.
Tafadhali.
Lakini mali ya Adhis lazima ikue. So kitu yenye iko hapa, endeni muongee na Kevo.
Tutaongelesha Kevo.
Kevo akisema pahali project za wenyewe ziko, I think hata madhe ama madhe unaona aje?
Hiyo tu mimi ni project peke yake ni ya pesa mingi.
Si project issue hapa tu ni project, na hiyo project ni ya pesa mingi. Akishasema pahali iko, well and good.
Nikishapata
But asiposema kama ni hataki kusema, I think tu hiyo tu ndio situation yenye atakuwa.
na mama Adhisi nikuulize, hatuwezi ongelesha Kevo na wewe tuone kama ata nini roho.
endeni muongee na yeye huko, mimi hapo siko.
Kevo angekuwa ni mtu wa kuongea kutoka day one pale tulimpata, ndio hasa akawapigia simu nyinyi wenyewe mkakuja kumchukua huko. Hiyo situation yenye tulimwacha, I think angetuambia ukweli.
Wacha tuongee na Kevo.
Sasa wewe kama mzazi na brother mnaweza ongea naye,
Tutamuongelesha.
Twende tuongeleshe Kevo tuone kama tutasaidika.
I think mnaweza elewana, aseme pahali mali yenyewe iko,
Endeni na mtoto wenu, mimi siko. Mimi kinataka
Huyu kijana pia anasumbua madhe.
ndio mambo yake ikue sawa.
Twende tu tuone kama atakubali kuniambia kila kitu.
Twende. Twende tumuongeleshe.
Ndio na mimi niweze kunini kujua venye nitasoti hii maneno.
Twende tumuongeleshe.
haki yangu ndio nataka.
Failure to which
Gidi, wacha twende tumuongeleshe.
Sawa mama Adhisi.
sawa. Wa, hii familia imekapitia mam. I think tutaangalia hii side. Wewe ndio uko na final say. Na pia daktari, I think hata ndio hao wamefika na huko. Na mkumbuke daktari amesema anapeana zawadi. So hatujui mganga anapewa zawadi gani, na chenye kimesemekana atapewa zawadi ni kudanganya, na kuona watu wengi wenye wamedanganya. Sababu kama saa hii amekulia hawa over 100 tayari wamesema wameleta ng'ombe, wameleta mbuzi, sijui walikuwa sijui wameitishwa nini. Na mganga mwenyewe venye amefanyiwa yeye hata ako willing anasema mi nimefanya hivi, mi hii ni kitu yenye niliona naweza kulia. So mambo imechemka. Wacha tu mi mama Adhis, mi naweza simama na wewe na nikuambie usijaribu kusamehea mtu.
Hapo siwezi.
Si kijana alikula pesa yake nini akiwa peke yake, hata kama hakuinvolve kwa wazazi. Saa hii ameweka wazazi wake kwa issue.
Vile alibonda raha atarudisha tu hivyo.
So wache kimurambe hivyo hivyo. Wache yeye mwenyewe ajue nini ya kukula mali ya wenyewe. Na project iko angepeana tu. Sababu
Atarudisha vile alibonda raha. Mimi sitaki kujua.
So mimi kitu naweza kuambia usikubali ati usisamehe mtu. Wacha kama mbaya mbaya mpaka siku yenye wataturudisha mali ya msichana wako.
Siwezi.
Hiyo siku. Acha kieleweke. Mimi naweza simama na hiyo. Hakuna story na nini.
Lazima zirudishwe
Kijana amehangaisha msichana wako for long.
kabisa.
So hata mamake akikuja hapa na bega anapiga magoti.
Hii ni kujifanya wanajifanya, mimi sitaki kujua. Hiyo ni mambo yao.
Hiyo nayo usijaribu. Wacha waende waongee na daktari huko ama waongee na Kevo mwenyewe. Kevo mwenyewe akiamua kusema pahali mali iko, well and good. Akisema pahali mali iko, I think kila kitu inaweza kuwa fresh.
Aseme bora nipate mali haki yangu.
Sababu unajua tunaweza kuwa sisi hatusikizi but anasikiza mamake. Which kitu yenye sielewi hapa, amekuwa hiyo miaka hizo siku zote.
Nimekuwa con man. Yake ni kukon wasichana.
Ndio.
Mganga anasema amekuja hapa 2 good days, hakuna usaidizi wote unafanya. Mganga anajaribu kuambia tunaenda hivi, tuende left, tuende hivi, tuende left. Acha tuone director ni unaweza mulika huko, sijui. So wacha kila mtu akule ujeuri wake, wacha Kevo apitie yenye anapitia, of which vitu zingine anapitisha wazazi wake na ni kitu yenye hawajui. Sina of which sijui ni kujifanya ama ni aje, but wacha kila mtu akule ujeuri wake. Kijana alichagua kukula pesa ya nini msichana, wacha anyoroshwe na hiyo design. Na naona daktari anakuja hivi, wacha atuambie kama unajua
Wasichana wa siku hizi, vijana wa siku hizi wanapenda kukulia vijana hivi.
tukitoka huko amesema anapeana zawadi, so wacha tusikie venye daktari anatuambia.
Wewe kijana wangu,
Yes daktari.
Mama Adhis, watu mmemalizana, wanakuja kuomba msamaha. Mmemalizana?
Hapana.
Wanakuja kuniomba msamaha nifungue kijana yao.
Lazima warudishe.
Kwa hivyo niachane na wao mpaka warudishe, hamjasikizana.
Mimi kitu nataka ni mali ya mtoto wangu.
So kijana wangu,
Wasiporudisha,
waache warudishe mali, waende waonyeshane vitu mahali ziko, ndio tuweze msaidia. Wasipo hivyo, sisi tunaenda zetu, waendelee na kuteseka. Alafu nikwambia mganga nitampea.
Unaweza karibia hapa daktari tafadhali?
Mganga nimempea zawadi yake juu ya kucheza na kazi yangu na kunidharau.
Yeah.
So na yeye nimempea zawadi.
Wa? So saa hii mganga ni amepewa zawadi. Nini? Naweza tamani kujua hiyo zawadi ni gani. Naweza enda huko?
Unaweza enda umuone.
Director kuja tuende. Madhe, kuja tuende tuone hiyo zawadi.
Sioni hiyo zawadi.
Nimempea zawadi.
Wa?
The munganga ndiye amepewa zawadi.
Daktari, inakuaminia.
Unaenda uone, uone, uone.
Wacha niharakishe, wacha ni we.
Kumbe hata wewe umefanywa kama mtoto wangu.
Ulipeleka wapi? Hata wewe afadhali pia
Wewe ndio mtoto yangu,
We, director.
unafanana hivi.
afadhali hivyo venye umeambiwa.
Afadhali hata wewe unafanana hivi.
Hey, hey. Imekuwaje?
Wa, huyu amepewa mguu kubwa kuliko ya Kevo.
Hiyo pesa tulipewa, tulikupatia yote utaleta wewe.
Hebu leta pesa ya this. Project za this ziko wapi?
Alicheza na kazi yangu.
Wa,
Ona Kevo.
Hai.
Kevo.
Ndio?
daktari wewe ni mkuu.
Kevo.
Project za this ziko wapi?
Wa,
Alicheza na kazi yangu.
Kevo. Mali yenye Adhis alikutumia akiwa nje ya Kenya iko wapi?
muganga de.
Tunafaa tuarudie.
Tuambie.
Tuambie turudishe mali ya wenyewe.
Hai.
Bila hiyo utasaidika.
Hai.
Wa,
Wacha kututesa.
Tuambie.
Oi.
Wewe sikia uchungu kabisa wewe.
Jua hata sisi tunaumia.
Kevo.
wa yenyewe daktari.
Umia kabisa.
Mali yenye Adhis alikutumia akiwa
Umekula pesa yetu
Usijaribu
nje
yote wewe.
kucheza na daktari
alienda wapi?
Wacha hata wewe
Ilienda wapi?
mtetezi.
uteseke usikie venye tunasikia.
Hebu
Mali ilienda wapi
Sasa
kwanza
yenye Adhis alikutumia?
tuongee ndio tusaidike.
huyu hata amewekwa mguu yenye iko na nini? Ayaya.
Fananeni. Unaona sasa wanafanana.
We
Ona Kevo.
the mungude.
Ndio usaidike, tuambie mali ya Adhis iko.
Wa.
Kwa ajili mama yake amesema ndio akusamee, lazima urudishe hizo vitu.
Ilikuwa ikuwe hivi.
1 2 in 1
Mali ya Adhis iko wapi?
the mudokde.
Sasa nimewekwa hivi nitawaambia aje?
Dokta, hata wewe umefanyiwa hivyo.
Wa
Nisameheni.
Unataka kupona?
wa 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 wa.
Naomba na
Unataka kupona?
Daktari nisamee.
kuomba na kuomba
Naweza waambia lakini kwanza
Mama Adhis amesema
uongee na mali ya wenyewe.
nikuwe sawa.
kama
Mimi
Turudishe. Mama
Sasa
Mama Adhis
Adhis ndio huyu.
unaona kwa shida yenye umejiletea nini?
Kama project ziko,
amesema kama mali ya mtoto wake hajapata
Kucheza na kazi ya wenyewe.
Oh.
hauponi.
Utakubali kuonyeshana?
si project ziko, si angetop hii
Nisameheni.
Sasa
Ziko wapi project?
Utakubali
na wewe utaanza kupeana instruction venye unataka ufanye ama unataka usaidiwe ama unataka aje?
Tumeongea mpaka na brother hapo, brother
nimsaidie, wanisaidie na mimi tusaidiane.
So unataka kwanza kupea daktari command ati akusaidie ndio uonyeshane mali.
Tusaidiane wote.
sema mahali iko,
Yeye anisaidie ndio
Ulikuwa umeambiwa aje?
tuende kukusaidia.
Ulikuwa upeane mali, ukaenda kwa mganga ndio at this tena asahau mali yako.
mali iko itakuja.
ukinyamaza hivyo, si bado tunaendelea kuumia.
Miaka 6 Kevo.
Mali iko lakini sasa penye
Yo,
Miaka
iko
mali ya wenyewe
6.
mimi tu ndiye najua mali iko.
unakula.
Na utuambii miaka 6.
Hata nyumbani ukuji, hata nyumbani haufiki.
Na hata hapo hamwezi pata hapo, mimi tu ndiye naweza zitoa penye ziko.
Lakini unajua unafaa uongee ukweli.
Sasa sababu uko na kiburi, sababu uko na kiburi,
Na sasa sitaweza kutembea pia iraiki juu.
Nisameheni daktari.
we endelea tu kukaa hivyo. Hakuna otherwise. Sababu kiburi yako iko juu, wacha tu endelea tu kukaa hivyo.
Daktari nisamee.
Mtoto wangu si unyenyekee.
Sema mahali iko, tuongee na daktari na
Nyenyekea, ongelesha mama vizuri, at least
wewe uliona ukiwa na
mama Adhis.
atusaidie.
nguvu. Wewe mganga
Mali iko lakini sasa
Mpaka unatishia mama.
mashuhuri ulitishia mama
mimi si mimi ndiye napaswa niende. Mimi ndiye napaswa
Na
ati daktari
niende.
umesikia bado unatafutwa na maafande huku, ukimalizana na hii kesi bado uko na kesi ingine.
mashuhuri. Niongeze.
Kesi utatuletea mpaka lini?
Unaona mtu wako.
Wa.
Mimi
Maana
Unajua makosa yako ni
ndiye
niongeze zawadi.
kukosa kusikia, husikiangi.
Ulishika mtoto wa wenyewe wapi?
Niongeze zawadi.
Mtoto wa wenyewe
Wa.
Kevo.
ulimshika wapi?
Kevo umeamua Kevo utasema vitu.
Umepewa hii zawadi na badala ujiongee useme unyenyekee.
vitu zitakuja lakini mimi ndiye najua penye ziko.
Nyenyekea usaidike.
Hakuna mtu wa Hakuna mtu anaweza
Alafu hata ukisaidika hata sisi tunasaidika.
Kama usemi mali ziko hutasaidiwa Kevo.
Naongeza zawadi. Kevo na kuongeza zawadi juu unaleta wewe unashinda kulokalisha Mama Hadisi hapa, nitamuongeza zawadi.
Daktari, daktari pole.
Hakuna pole, namuongeza zawadi.
Pole kwa niaba yake. Kwa niaba yake naomba pole. Kwa niaba yake. Mama Adhis, tafadhali.
Akicheza na muongeza zawadi.
Wa?
Mama Adhis.
Wewe,
Mumekuja mumecheza na mubaya.
umeona shida yenye umeletea ndugu wangu wewe.
Haki mama Adhis.
Huyu kijana angekuwa mtu mzuri angekwambia ukweli.
Unaona huyu?
Na tena hata saa hii bado
Aliambiwa asiende kwa waganga.
Unaona huyu?
Mganga wake ndio huyu.
hata saa hii namuomba anyenyekee, hanyenyekei.
Sasa mganga si amsaidie basi.
Hebu nyenyekea
Sasa alikuwa amekuja
Wewe.
kijana wangu, nyenyekea,
kusaidiwa na mganga, mganga amepewa zawadi kubwa kuliko
Kevo.
nyenyekea.
Kevo.
Nyenyekea utuambie mahali mali ziko tuende tuchukue tupatie Mama Adhis. Upone ama hutaki kupona?
Ay, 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 ay.
Mimi haki yangu ndio nataka.
Sasa mahali ziko mimi ndiye nimeweka, hakuna mtu mwingine anaweza kubaliwa kuja kuchukua hapo.
Ongea tu hivyo. Mimi haki ya mtoto wangu
Tafadhali.
Hakini si wewe unanye
ndio nataka.
Sasa huyu atasaidiwa aje?
Sasa nawaambia hizo vitu penye ziko document kuzipata ziko kwa safe na ni lazima nikuwe hapo ni assign zitoke.
kuwa mpole,
Siwezi, haziwezi asainiwa bila mimi. Hiyo sasa ndio iko shida, sio hiyo.
Na sasa aya simbo bro.
Kurudi zitarudi, lakini lazima ni assign.
Aya, si ungefanya hivi, sababu unajua procedure venye iko na unajua issue yenye imekufanya ukuwe hivi. Aungeambia mama akulete huku, ungemwambia uweko kwa gari muende uende uchukue hizo vitu, ukuje upeane mali ya wenyewe, utolewe hii nini?
angeongea ukweli na ukweli nayo ingekusaidia.
Hii shida yote utolewe. Mwingine naye ndio huyu hapa amejifanya mnomare, anajaribu kukutoa nini?
Wewe
Huyu mtapeli.
Wa?
ndio umeleta hii shida yote.
Penye mmebeba kumleta kwa daktari, kama anasema vitu ndio ako nazo, mbebe hivyo mpeleke huko. Penye mmemtoa mkamleta kwa daktari, kwa
Daktari,
Haki naomba,
mganga wenyu,
daktari, tafadhali.
haki naomba
mpeleke kwa mpeleke.
Tafadhali daktari.
daktari, daktari,
Haya maneno ni magumu.
Hakuna
Daktari tafadhali
daktari, wacha
maombi,
msaidie tu
tunyenyekee,
mbebe.
atoke tu hapo.
wacha tunyenyekee kama familia.
Mama Odhis ndio kusema. Mama Odhis ndio
Mama
Mama Odhis.
kusema.
Adhis,
Nakataa haki ya mtoto wangu.
Hey.
Mama Adhis, haki tunakuomba.
Haki ya mtoto wangu.
Amesema atatuonyesha mali ziko.
Hey.
Tafadhali.
Yaani malizana na yeye.
Amesema amekubali,
Atatuonyesha.
Hey.
amesema atatoa,
Atatoa. Tafadhali msamehe.
Hey.
ameshaomba msamaha na akasema
Mimi
Hey.
atatoa.
fanya hivi. Mimi ile siku hata Mama Odhis ataniambia ameleta vitu, ameleta documents za mtoto wake.
Uchungu ni mingi wewe. Naumia.
Mimi ndio nitakuja, hata muende wapi, mimi ndio nakuja kutoa hii miguu. Hata muende kwa nani ama muende wapi, mimi juu mimi masaa yangu kuna wageni wananingoja mahali, wacha nikasaidia watu wanataka kusaidiwa, nyinyi hamtaki kusaidizi.
Daktari aki daktari usiende.
Mambo yangu sasa nimemaliza.
Wewe Kevo.
Haki daktari,
Mama Adhis
Sema mahali vitu ziko wewe.
usiende.
wakileta vitu
Daktari,
Sasa ziko kwa
niite kijana
usiende.
safe, haziwezi
wangu,
Haki
patikana. Mimi
wacha niende,
tunakuomba.
nitaenda toa.
Daktari anaenda, tutampata
kuna watu wananingoja,
Yeah.
wapi tena?
na huyu Kevo
Daktari usiende.
Sasa mtaniletea nini document?
na mganga mwenzake hawana haraka
Daktari usiende.
Alete
na wameanza kushinda hivi
Amekubali na
alete kwanza.
kusumbuka.
amesema ziko kwa safe,
Daktari tafadhali usiende
Mimi wacha kwanza niende
ataenda kutoa.
daktari.
Alete kwanza.
nihudumie wale wako nataka kuhudumiwa, alafu hawa
Mshughulikie hizo vitu.
Daktari usiende.
tutakuja hiyo siku ingine. Wakileta vitu tutakuja.
Gidi.
So na
Sasa na nini daktari nataka niulize, huyu mganga yake na yeye hii zawadi atakaa nayo for how long?
mpaka Kevo atoe alete vitu za wenyewe, na yeye mganga awe na akili juu akienda ataenda atoroke na mali ya watu, atatoroka mali ya hawa. Ndio hawa akileta vitu waende wapewe mali yao. Akileta daktari itamhurumu, atasema atapea watu mali yao ile walileta.
Haki daktari, tunakuomba.
Na by the way watu wenye mmekuwa mkireach out kwa huyu mganga, mmekuliwa pesa na mambo yenu wanga iendi through, mni reach out.
Daktari, tunakuomba. Haki, wasaidie tu, saidia huyu mtoto, nitamuongelesha na kila kitu itakuwa sawa.
Mulika mganga hapa, mni reach out. Mkuje, ashapewa zawadi.
Mimi nitaongea na
Ashapewa zawadi, so mni reach out nikuje niwapee nini? Niwaonyeshe pahali huyu mganga ako, awarudishie mali yenu, sababu hata yeye bila kurudisha mali, imesemekana bila kurudisha mali ya watu wenye amekula. Na issue amefanyiwa hivi sababu ya Kevo. Kevo amejaribu kusabotage kazi ya wenyewe.
Wewe mganga wewe.
So mtu yote mwenye amepita kwa hii mkora anaweza ni reach out.
huyu sio mganga, huyu ni mtapeli,
Na
Uchungu ni mingi.
huyu ni mtapeli,
watu wa kwanza kukoniwa ni hawa.
Naumia mtetezi.
mtapeli na hafanyangi kazi, hakuna kitu anafanya.
Mtetezi, naumia.
Hawa ni wa kwanza na wa mwisho kukoniwa.
Haki
Tayari
Naumia
naomba
wamekuliwa 100K.
mtetezi, naumia.
daktari, daktari, tunakuomba
Sijui nasikia kuna ng'ombe sijui zimefungwa sijui wapi, ng'ombe sijui na mbuzi, na walikuwa wameitishwa kondoo.
usiende, usiende,
Mimi
So
Mimi na utu.
Wewe mganga.
haki usiende.
pesa ya kwanza kurudisha anaanza na hawa.
Nimenyenyekea,
nimemaliza
Nini?
Wewe mganga.
sarakasi kwa hii msitu leo, nimejiondoa.
nimenyenyekea kama mzazi wake.
Pesa nini?
Tuonane siku ingine mkitimiza Mama Adhis mambo yake.
Daktari,
Kijana wangu kwa heri.
Daktari tutaonana, na thanks kwa kukam through na kutuonyesha kutuleta mpaka huku.
Daktari. Daktari. Daktari usiende.
Tutaongea daktari.
Sawa, kwa heri.
Usiende daktari.
Mama Adhis, kwa heri.
daktari unakuanga na roho ya huruma.
Kevo asipokubali, niko na huruma, lakini naongeza, akicheza kesho namuongeza zawadi ingine.
Nitakupigia.
Kwisha.
Kwa heri.
Nitakupigia akileta document. Nitakupigia.
So
Tunakuomba rudi, rudi tu daktari, tuongee tuelewane.
watu wangu
Hey.
Daktari usiende.
watu wangu, hata mi sioni haja ya kukaa hapa sababu shughuli pia zimekuwa mingi.
Daktari kuja.
Hata mi niko na mashughuli.